Bwana, ubingwa wa wekundu wa Msimbazi Simba umekuja na mambo mengi sana, kwa sababu tunafahamu kwamba msemaji wa taifa lakini pia anajiita msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Haji Sunday Manara aka Bugatti bwana, moja kati ya jina ambalo sasa hivi analibrandi kweli kweli. Ukisikia Bugatti basi ujue moja kwa moja huyo ni msemaji wa wekundu wa Msimbazi Haji Sunday Manara. Yote yanaendelea bwana na kuipongeza klabu ya Simba, lakini pia Haji Manara ameendelea bwana kuendeleza umwamba wake, lakini pia anaendelea kujisifia katika rekodi nzuri ambazo ameifanya klabu ya Simba, rekodi tofauti tofauti, kutoa taji hilo mara tatu mfululizo. Lakini pia katika historia ya wekundu wa Msimbazi Simba, klabu ya Simba imefanikiwa pia kutoa taji la VPL mara tatu mfululizo kwa misimu miwili, yani ile back to back walishawahi kufanya pia hapo zamani. Kwa hiyo hii haikuwa mara ya kwanza kwao kwa wekundu wa Msimbazi kuchukua kombe la VPL back to back. Hii ilikuwa ni mara yao nyingine tena. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara Bugatti aliposti picha bwana kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini caption bwana ilikuwa ni caption fulani hivi ya majivuno sana, akiwa anaielezea klabu ya Simba, lakini pia akiwa anajiweka kwenye rekodi tofauti tofauti, na hichi ndio ambacho kilisindikizwa kama caption baada ya kuposti hiyo picha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Haji Manara, na nukuu, katika historia ya mpira wa Tanzania, Haji Manara de la Boss aka Bugatti anakuwa binadamu wa kwanza Mtanzania kama msemaji wa klabu kushinda Champions tatu za nchi, FA 1, ngao tatu za jamii, Mapinduzi Cup 1, fainali 1, SportPesa Super Cup fainali 1, Kagame Cup, lakini kubwa ni robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika CAF, yani akiwa anamaanisha rekodi zitakazoishi milele na milele. You know what, na bado kuna mengine mengi yanakuja mbeleni. Tukutane taifa baadaye katika lile jambo letu. Najua jambo gani? Ni mechi ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo wana Lambalamba wanakutana uso kwa uso na wekundu wa Msimbazi Simba. Kama kuna ambaye atafanikiwa kuingia fainali, basi anakwenda kukutana na Young Africans ambaye alipata ushindi wa bao 2-1 mbele ya Super Nkurukumbi Kagera Sukari. Kwa hiyo siku ya leo atajulikana nani ambaye anaingia fainali na klabu ya Young Africans, lakini sio story. Story ni kuhusu huyu mwamba bwana, baada ya kujisifia hivi kweli kweli, lakini pia hicho alichokizungumza hapa kina ukweli kwa klabu ya Simba, lakini pia yeye ndio anakuwa bwana Mtanzania wa kwanza na kuwa msemaji wa klabu ya timu kuchukua Champions tatu mfululizo. Lakini pia moja kati ya tukio ambalo nchi haliwezi kuisahau ni lile tukio ambapo wawakilishi kama Simba Sports Club kutokea nchi ya Tanzania kuingia katika hatua ya robo finali na baadaye kuweza kwenda kutolewa na TP Mazembe Englebert kutokea Lubumbashi nchini Kongo. Kwa hiyo ni moja kati ya rekodi kubwa sana, ni moja kati ya tukio ambalo ni la kihistoria kwa klabu ya Simba, lakini pia ni la kihistoria kwa nchi yetu ya Tanzania. Kama una kumbukumbu nzuri, ni mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kunako dakika za lala salama kabisa, tukimshuhudia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama akiwainua Watanzania bwana na kufanikisha Simba kupata ushindi wa bao 2-1 mbele ya Nkana kutokea mbele ya AS Vita kutokea nchini Kongo na Simba kufuzu hatua ya robo finali. Lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza, Simba ni mabingwa wapya wa VPL. Unakubaliana na Haji Sunday Manara? Haya, lakini pia kwenye uwanja wa comment bwana, kulikuwa kuna vingi sana vinaendelea hapa. Moja kwa moja Steve Nyerere kama kawaida yake ni moja kati ya watani ambao wanataniana kwa ukubwa sana, na Steve Nyerere baada ya kwenda kwenye uwanja wa comment alisema kwamba hujawahi kupendeza, nilijua mfugaji wa nyuki, kutokana na ile picha ambayo ameposti bwana. Lakini Manara moja kwa moja alikwenda kumjibu Steve Nyerere na kusema kwamba hivyo viatu nikiviuza kisha pesa nikakupa wewe, na hakika hutachukua rambirambi za watu maisha. Hiyo keti peke yake ikiuzwa na inakupa ubunge kwenu Iringa. Da! Bwana, kweli hawa ni watani wa muda mrefu sana, ndio maana wakitaniana basi mambo yanakuwa sawa sawia kabisa. Lakini pia Edo Kumwembe, moja kati ya wachambuzi mahiri kutokea kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM na Wasafi TV, bwana Edo Kumwembe naye pia alikwenda kwenye uwanja wa comment na kumwambia kwamba na ndio Mtanzania wa kwanza kuvaa buti iliyovuka magoti. Lakini Manara pia alikwenda kumjibu na kusema kwamba bro, hiyo sio buti, sema ket. De la Boss. Lakini pia mwekezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia bilionea Mo Dewji na CEO wa kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited, alikwenda kucomment na kusema kwamba well done my brother, akaweka emoji ya Simba. Huko Steve Nyerere aliendelea na kusema kwamba jitu shamba hili, kofia kama kanda bongomani, miwani fundi, saa mabuti kama mfanyakazi wa madini, yani wewe ni boga sana, ona ulivyokenua meno da. Haya ni moja kati ya utani bwana kati ya watu wawili, kwa sababu Manara pia alishazungumza kwamba moja kati ya watu ambao anataniana nao kwenye soka na hawezi kumvunjia heshima basi ni Steve Nyerere. Kwa hiyo tunapoona wanataniana inabidi tukae mbali kweli kweli, lakini hiyo ndio ilikuwa ni kauli ya Manara katika siku hii ya leo. Lakini yote hii imesababishwa na mabingwa hawa Simba, mabingwa watetezi, kufanikiwa kutoa taji hilo kwa mara nyingine tena, lakini pia ni utofauti mkubwa kwa sababu wametangazwa kuwa mabingwa kabla hata ligi kuu soka Tanzania bara VPL haijamalizika bado. Una nini la kusema kuhusiana na Haji Manara? Drop your comment hapo mwanamchezo. Lakini alimalizia na kusema kwamba tukutane taifa baadaye katika jambo letu. Jambo gani? Lamba lamba anakutana na Simba Sports.